Mbwaduke Stats, Sport Next Level.
Mzee Data, karibu sana dimbani.
Shukran, shukran, asante sana.
Uko salama kabisa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hofu kwako labda.
Mimi niko salama.
Basi yote kheri.
Yes, mzee wa data, dabi ya Kariakoo ni tarehe 25. Na kufahamu wewe ni mzee wa small small details. Iwe acheze Yanga, acheze Mtibwa, acheze Singida, acheze Al Ahly. Small details sometimes huwa napenda kuuliza. Angalau inatoa faida kwa mtazamaji, lakini pia hata mimi mwenyewe pia napata faida. Natamani kufahamu kuelekea mchezo huu sasa wa tarehe 25, Yanga nyumbani kumkaribisha mtani wake wa jadi Simba Sports Club mnyama.
Kwanza wali yote, uzito wa mechi yenyewe sio tu dabi, ni mechi ambayo huenda ikawa na hadhi ya kuwa kama fainali ya kumpata bingwa wa msimu huu 2024 2025. Ni kwa sababu Juni 25 maana yake mechi nyingine zote zimekamilika kwa timu zote. Maana kwenye ratiba ya bodi ya ligi kuhusu ligi kuu Tanzania bara msimu huu kuna mechi Juni 18, kuna mechi Juni 22 ambapo Yanga, Simba ambazo zote zimeshacheza mechi 27 kila moja zitacheza dhidi ya wapinzani wao wengine wawili wawili. Kwa maana Yanga watacheza dhidi ya Tanzania Prisons, watacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Simba watacheza dhidi ya kuna Kagera Sugar, kuna Ken Gold. Halafu inabaki hiyo mechi ya mwisho ambayo kama kila mmoja anashinda mechi zake, kwa mfano Yanga ambaye hivi sasa ana pointi 73 atakuwa na pointi 79. Simba ambaye hivi sasa ana pointi 72 atakuwa na pointi 78. Maana yake kufikia Juni 25 Yanga itakuwa juu kwa tofauti ya pointi moja dhidi ya Simba kama ilivyo sasa, endapo msisitizo kila mmoja atashinda mechi zake. Hii ni assumptions. Na kama hivyo ndivyo, maana yake mechi hiyo ya Juni 25 matokeo yake ndio yatamzalisha bingwa wa msimu huu 2024-2025, kwa sababu Yanga ambao ni wenyeji kwenye mechi watahitaji sare yoyote endapo, hili neno usinichoke nalirudia kila mara kwa sababu ni assumptions, tusichukulie poa. Pengine Yanga wanaenda kufungwa na Tanzania Prisons, wanafungwa Dodoma Jiji, pengine Simba anafungwa na Kagera Sugar na Ken Gold ambazo zimeshashuka daraja, ila mpira wa miguu dakika 90. Kwa hiyo assumption ni kwamba zote zimeshinda mechi zao. Sasa siku hiyo Yanga watahitaji sare yoyote ili wawe mabingwa, kwa sababu watafikisha pointi 80, Simba itatimiza pointi 79, kwa sababu wakati huo kama kila mmoja akashinda zake, kama nilitoka kuambia awali, Yanga atakuwa na pointi 79, Simba pointi 78. Lakini option nyingine kwa Yanga ni kushinda, ambayo itakuwa ni kama tunasema ice on the cake, ni kitu cha ziada tu, kwa sababu sare inawatosha. Wakishinda maana yake atatimiza pointi 82, Simba watabaki na pointi zao 78, Yanga atakuwa bingwa akitoa ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu tayari ameshatoa mara 3 mfululizo. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, endapo wao Yanga kila mmoja ameshinda mechi zake, maana yake kufikia siku hiyo Simba atahitaji ushindi, wala sio kitu kingine. Akishinda kutoka pointi 78 zitakuwa pointi 81, Yanga atabaki na pointi zake 79, endapo zote zitashinda hizi mechi zao mbili mbili. Kwa hiyo Simba atakuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu, ambayo itakuwa sasa amechomoa makucha ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara kwa misimu hii mitatu iliyopita, ambayo yote Yanga wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo yeye Fadlu Davids na timu yake Wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa imesitisha kasi ya Yanga kupitia kwa kocha Nasreddine Nabi, kupitia kwa Miguel Gamondi, wametwaa mara 3 mfululizo. Sasa Hamdi Miloud atakuwa amepigwa stop, Simba watakuwa wametwaa ubingwa huu baada ya kukosa kwa mara 3 mfululizo. Zinakwenda kwenye mechi hizi. Kwa hiyo kukuelezea tu jinsi umuhimu wa hii mechi Juni 25 unaanzia hapa kwenye hadhi yake, endapo kila moja itakuwa imepata matokeo chanya kwa kushinda katika mechi mbili mbili hizi za kuelekea siku hiyo, au wakapata tu matokeo ya kufanana. Kwa mfano zote zikapata sare, maana bado Yanga itakuwa juu kwa pointi 1, au kila moja akashinda moja akafungwa moja. Mazingira kama hayo ya kufanya kwamba siku hiyo wakifika awe bingwa ajijulikana, kwa sababu ikitokea kinyume chake, ukitokea surprise ambayo haitarajiwi, kwa mfano Yanga kafungwa mechi zote, umeshaona, Simba kashinda zote, maana Simba atakuwa na pointi 78, Yanga na pointi ngapi? 73. Maana kwenye mechi hiyo itakuwa haina uzito wote kwa maana ya kumpata bingwa, kwa sababu tayari Simba atakuwa bingwa. Itakuwa tu ni ya kutimiza mechi ya msimu, lakini pia kwa sababu tu ya uzito wa dabi, lakini sio kwenye kumpata bingwa. Au Simba kapigwa zote, Yanga kashinda zote, manake Yanga tayari atakuwa bingwa kabla ya siku hiyo. Baada yake itakuwa uzito wake ni dabi tu, lakini sio kumpata bingwa. Haya yote ni mafikirio ambayo unaweza kuona haiwezekani, lakini unapofanya assumptions haya yote ni ya kuyafikiria.
Lakini matarajio ni kwamba kama matokeo yanalingana kufikia siku hiyo, uzito ndio unakuwa hapo bwana Chris. Hapa nimezungumzia mechi, lakini kuelekea mechi hii tunajua Simba nishakwambia na pointi 72, Yanga pointi 73. Lakini Yanga amefunga mabao 71, ameruhusu mabao 10. Simba amefunga mabao 63, ameruhusu mabao 11. Maana yake ni nini? Yanga ndio timu inafunga sana katika ligi kuu kuliko timu zote mpaka sasa. Simba ya pili katika kufunga kwa sababu ya kuwa na mabao 63. Yanga ndio timu yenye ukuta imara zaidi kwenye ligi kuu kwa sababu imeruhusu mabao machache ambayo ni 10. Simba ni ya pili kwa ukuta imara kwa sababu imeruhusu mabao 11. Hapo vipi?
Sasa mzee data, hizo small details nimeona kama vile mimi nazifahamu hizo.
Naam. Hizi za mabao.
Hizo za mabao 71.
Yeah.
Ah, mimi hizo nazifahamu. Sasa kuna zile za kwako zile za ndani kabisa zile vitaarifa vidogo vidogo kuelekea dabi. Mzee data, najua mwenyewe unafahamu vizuri. Angalau sasa ungetupa zile. Kwa mfano umesema hivi magoli 71 na Simba pia. Zinapatikana patikanaje hivyo?
Ah, nimeshakuelewa. Sasa hayo ya zile small small details itabidi uniongoze.
Sawa.
Kwa mfano kwenye kufunga ni kweli uko sahihi. Yanga mabao haya 71 amefungaje? Ni baada ya kucheza kwa hizi mechi 27, tunazungumzia kila mmoja amecheza dakika 2430. Maana unachukua 90 mara 27. Si ndio? Kwenye dakika 2430 Yanga wamepiga mashuti 324 na kuwa ndio timu iliyofanya majaribio mengi kuliko timu zote katika ligi kuu Tanzania bara hapa tunapozungumza. Nadhani umeelewa vizuri.
Kwa vizuri.
Sasa kwenye mashuti yale 324, mashuti yaliyolenga shabaha ni mashuti 184, halafu ndo akafunga yale mabao 71. Ambao maana yake nakueleza nini? Ni kwamba kuna kitu anaita goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Utachukua mabao 71 katika mashuti 324 waliopiga, maana yake uwezo wa Yanga kubadilisha nafasi kuwa mabao wachezaji wake ni around asilimia 22. Simba wao kwa dakika hizi 2430 za mechi 27 walizocheza wamepiga mashuti 296, ambayo hapa unaweza ukaona mashuti kwa ujumla Simba na Yanga, Simba wamezidiwa mashuti 28 kwa sababu Yanga nimekuambia wamepiga mashuti 324, lakini kwenye mashuti ya 296 Simba mashuti 170 yamelenga shabaha, halafu wamefunga haya mabao 63. Tukienda kwenye mashuti yaliyolenga shabaha, maana Yanga wamepiga mengi, mashuti 184, Simba mashuti 170. Tofauti ni mashuti 14 ya kulenga shabaha. Yote tisa tunachoangalia ni mabao. Simba wamefunga mabao 63. Sasa 63 katika mashuti 296, ukitafuta goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, utachukua hayo mabao aliyofunga ambayo ni 63, chini weka mashuti yote aliyopiga attempts ambazo ni 296, zidisha kwa 100, utapata around asilimia 21. Kwa hiyo kwenye uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, goal conversion rate, Yanga ni asilimia 22, Simba asilimia 21. Kwa ujumla wake kwenye mabao Yanga iko juu, Simba inafuatia kwenye kubadilisha nafasi, kwenye kupiga mashuti, kwenye actual number ya mabao, maana ni 71 kwa 63, ya kuruhusu ndio hayo 10 kwa 11. Hapa ni katika kushambulia.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.